Yes, bwana inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, leo tumepata nafasi ya kuwa na comedian, mchekeshaji kwa Kiswahili, lakini pia ni MC. Anajulikana kama MC Pilipili, MC Washa Washa. Tuko naye kwenye W News. Wewe inakuwaje?
Bwana poa mzee, mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa yani bomba.
Bwana, kwanza naona unanawiri sasa hivi kitambi nini? Ndio imekukubali nini mzee?
Ndoa imeongea. Unajua ukiwa kwenye ndoa kwanza kula ni lazima. Sio, unanielewa? Yeah, alafu wife unajua ule mwaka wa kwanza ule, yani anakuwa ile shule yote aliyokuwa anapitia ile, unajua unakuwa unaambiwa bwana, mume wako bwana kila kipika labda akikosea, wewe utakuja kuolewa, utakuja umpikia hivi mmeo. Kwa hiyo alikuja na skills kama zote.
Au sio?
Ya sana.
Kupikia mambo matamu matamu.
No, yani kwenye kupika afu ndo mahala pake yani.
Au sio?
Yeah.
Hongera bwana kwa hilo.
Bwana nashukuru bro.
Okay, MC Pilipili, tuzungumzie kwanza, tuanze na kuzungumzia career yako. Sasa hivi unaonaje game ya comedy ambavyo inaenda? Kuna madogo wengi wameingia wanafanya comedy sasa hivi, Instagram ime take over sana, comedy zinafanyika sana kwenye Instagram clip na vitu vingine kama hivyo. Kwako unachukuliaje kama legendary ambaye kwa muda mrefu sana umekuwa ukifanya comedy?
Mi nafurahi kuona stand up comedy imepiga hatua kama mbili tatu hivi mbele actually. Kuanzia ya mimi nilivyoanza. Unajua mimi wakati naanza comedy ilikuwepo tu, alikuwa anafanya Evans Bukuku tu peke yake yani actually. Mimi nilivyokuja nimkuta yeye, nimkuta Dogo Pepe, lakini this time watu wanafanya stand up comedy wamekuwa wengi. Na mimi ndio maana hata nilivyokuwa nimetoa ziko sehemu nyingi sana ambazo mimi nimepeleka comedy kwa mara ya kwanza. Sehemu kama Arusha, sehemu kama Njombe, sehemu kama Tunduru, Tunduma, Geita, Kahama, Mwanza ni sehemu ambazo mimi nimeenda kupiga, na sehemu nyingi nyingi ambazo nilikuwa nimeenda kupiga kwa mara ya kwanza wako madogo ambao sasa hivi wanafanya vizuri ambao nilikutana nao na nikatoa stage wakaonekana, watu kama kina Joel Master ambaye sasa hivi tunamuona vizuri, anafanya vizuri sana Cheka Tu, lakini moja kati ya dogo ambaye mimi nilimuona kwenye miaka kama miwili mitatu nilivyokuwa kule njiani, watu kama kina MC Kisoli pamoja na wengine wachache kadhaa ambao wanafanya comedy, kina Kiumbe Hai, umeona. Kwa hiyo wako makomedian ambao hata sasa hivi wanafanya wanaenda vizuri, lakini ni wale ambao mimi nilivyokuwa natoka hivi tukawaona. Lakini mimi wakati naanza actually Facebook ndio ilikuwa ipo juu sana. Lakini sasa hivi mtu unaweza hata usiingie Facebook nini, ukawa tu Insta na Insta ikaongea, au ukawa tu comedian wa Insta na ukapanda mpaka ukashika jina na ukaenda fresh, kama tunavyoona watu kama kina Dulvani ambaye hana kipindi chochote kwenye TV, labda hadi baadaye sana sasa hivi tunamuona, lakini unaona anaenda mpaka anashika. Na sasa hivi watu wengi sana wameshakuwa kwenye mitandao. Kwa hiyo stage au ile fursa ya watu kuonyesha vipaji vyao imekuwa kubwa zaidi. Ndio maana naambia mimi mwenyewe hata wakati naondoka Dodoma, moja kati ya sababu kubwa ya kutoka Dodoma kuhamia Dar es Salaam ni kwa sababu ya vyombo vya habari, kwamba niwe katika sehemu ambayo nikifanya kitu kitaonekana Tanzania nzima. Lakini this time Dodoma imesha kuwa kubwa. So tunapoendelea kupata media ambazo zinatoka kwa ajili ya wasanii, kama ambavyo tunaona Wasafi sasa hivi imeongezeka, ambao ni sehemu ni kama jukwaa ambalo limetoa kwa ajili ya kila mwenye kipaji ambaye anaweza kasimama kwenye Wasafi, afu Wasafi akampeleka duniani kwa kitu kikubwa. So mimi nafurahi kwa sababu unapokuwa na kipaji cha pili unachohitaji, unahitaji fursa ya kuonyesha kitu ulicho nacho. So this time naona kuna wengine ambao wanatumia mitandao vibaya, kuna wengine ambao wanatumia vizuri na wana make wanaenda. Yeah.
Okay, that's good. Kama tulivyosema kwamba sasa hivi hii comedy zimekuwa zime take over sana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram. Watu wanafanya kazi, wanaposti clip zao huko. Vipi ninyi ambao mnafanya stand up comedy, mnaandaa sehemu labda kwenye ukumbi, mnaita watu. Kile kitu ambacho mnakifanya mnaona labda kinalipa na mwitikio wa watu kuja kuacha shughuli zao na kuja kwenye maukumbi kuja kuangalia stand up comedy upoje?
Na sisi kwa kweli hicho ndicho ambacho kikubwa, yani kilio chetu kama wasanii wa stand up comedy, support kubwa ambayo tunataka tuonyeshwe na watu ni kujitokeza. Yaani watu wajitokeze, watokee katika show, tukiandaa show fulani, tukiweka show fulani, watu wajitokeze kwa wingi. Na sasa hivi tumeona wako watu madogo wanafanya vizuri sana, ukiangalia kama Wacheka Tu wanafanya vizuri sana na watu wanajitokeza kwa wingi. So mostly watu wameshaanza kuelewa stand up comedy ni nini. Actually na sisi ndio kitu ambacho tunakihitaji. So sasa hivi kama Cheka Tu hapo, Pilipili Show inafanya, aibuke mwingine aanzishe tena kitu fulani comedy, kitu fulani comedy. Tukiwa na hizo kama almost kama tano hivi, itakuwa vizuri kwa sababu kwanza itafundisha na itatoa stage kwa madogo wanaofanya comedy, lakini pia wananchi kujitokeza kwa wingi. So sasa hivi watu wameshaanza kuona kufikiria kama unavyoona Mpoki ametoka amefanya na yeye, which is very nice. So mimi hata sasa hivi nilikuwa nafikiria kama hivi tunavyoenda kwenye Pasaka, Kuna show ambayo nilikuwa nimeandaa, ilikuwa inaitwa East African Comedy Night, Cheko la Sikukuu. Na nilikuwa nataka niwalete makomedian wakubwa wa Afrika, watu kama kina Eric Omondi, watu kama kina Basket, watu kama kina Anna Kansiime na makomedian wengine wakubwa wa Afrika, watue afu tuje tufanye show kubwa sana ya comedy ambayo itakuwa ni stage nzuri ya hao wanaokuja wa kimataifa, lakini pia hata wa kwetu sisi ambao wanataka kuonyesha. Lakini nchi yetu sasa hivi imekuwa, kwa hiyo tunao hapa wafanyakazi wengi wa kimataifa, na ndio maana unaweza kuona corona hata ilivyoanza watu wengi walikuwa wanapata sijui fulani fulani ambaye ni Mjerumani, sijui fulani amepata ambaye ni mtu wa nje. Kwa hiyo nao wenyewe tunawaangalia kwamba tupate watu waje kwenye show ambayo ina level ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye Pasaka hii ilikuwa tufanye show ya namna hiyo, lakini corona ikaingilia kati.
MC Pilipili, hivi ukisikia mtu anasema kwamba MC Pilipili bwana anatumia nguvu kubwa sana kwenye kuchekesha, anatumia nguvu kubwa sana kwenye comedy, unamjibu nini mtu kama huyo?
Mimi nashangaa, no, mimi kwenye kutumia nguvu kubwa hamna. Alafu mimi kwenye kuchekesha, kwa mimi ninavyoamini au ninavyoona ni kitu fulani ambacho unacho. Ni kama vile kusema samaki anatumia nguvu kubwa sana kuogelea. Hapana, samaki anaogelea tu, anatiririka, you know. Kwa mimi comedy, kwa mimi naona ndicho kipaji. Kwa sababu ndicho kitu hata ambacho kilifanya niache ualimu nije nichukue comedy, ni kwa sababu kwenye ualimu nilikuwa nalazimishwa sana kuwa serious. Nika najiuliza kama duniani kuna kazi ambayo unaweza ukaifanya ukawa unserious na ikawa poa na ikakulipa na ukawa fresh. Kwa nikaona comedy naweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwenye ile kwamba Pilipili anatumia nguvu kubwa sana, yani hamna. Ni mtu ambaye natiririka, nikishika tu mic lazima unaanza kucheka, unaanza kuenjoy, unatiririka fresh. Yeah, kwa hiyo na mosi, kwa sababu unajua kipaji mtu unapokuwa nacho kinaonekana. Yeah.
Hivi kipimo cha kwamba huyu ni best comedian kwako wewe huwa unaangalia vitu gani?
Naangalia audience kwa sababu huwezi ukajua kama hata story ambayo unaona inachekesha inakuchekesha wewe, yani bado haijawa nzuri mpaka upande. Ndio maana kipimo cha watu especially kwenye stand up comedy ni audience. Audience ifike itaamua. Ukipanda kwenye audience kwenye stand up comedy ni kitu ambacho yani kama uchekeshi itaonekana wazi, kama unachekesha itaonekana wazi. Na ndio maana mimi ukiingia nafikiri kwenye online mimi ndio inawezekana kama na show nyingi sana za comedy kuliko mtu mwingine yote. Mimi ukiingia ukaandika tu MC Pilipili check hizo stand up comedy, unaweza ukaona yani audience watacheka ama audience hawajacheka. Unaweza kujua bana huyu dogo kwenye kuchekesha hayupo au huyu kwenye kuchekesha hayupo. Sababu unaweza ukapiga kama ukaona inaelekea kama dakika 2 3 watu hawajacheka bado hawajaa vizuri. Ndio maana unapopata comedy kwanza ukishaitunga ukaipata, mjaribie mshikaji wako, alafu jaribia nyumbani, alafu jaribia marafiki, alafu ndio upande nayo kwenye stage. Unaweza ukipata tu comedy ukapanda nayo kwenye stage, ndio ukaijaribia mbele ya audience wakubwa, wanaweza wakawa wasikuelewe, kwa sababu comedy ni relation. Yaani kile unachokieleza wewe mtu aone kama yeye ameshawahi kuwepo au kuna mtu anamjua ishawahi kumtokea, ndio mtu anacheka. Lakini akianza kusema huyu anasema nini, mbona sielewi anasema nini, ya hapo lazima uyumbe. Kwa hiyo lazima kuwa comedian mzuri kwenye comedy unavyoenda, uiangalie na audience inayokuwepo, unaangalia na umri wao, alafu ndio unatoa kitu unachotoa. Yeah.
Tuhame hapo. Kuna wakati MC Pilipili bwana tulipiga story wakati Stamina alipata matatizo ya ndoa, tulipata nafasi ya kupiga story na wewe ukasema kwamba Stamina yule bwana alikurupuka kuingia kwenye ndoa. Lakini pia tulikuja kupata nafasi ya kupiga story na Stamina. Stamina bwana alikumind kinoma noma. Yaani alikumind akasema ni MC Pilipili na mheshimu lakini nimemind. Una nini cha kumwambia Stamina?
Mimi nani Stamina mwenyewe nimemind kwa sababu anakujaje kumshtaki wife wake mbele ya kadamnasi? Si unanielewa? Alafu sisi kama Watanzania kwa nini tumeamua kujudge ndoa yao kwa kumsikiliza Stamina peke yake? Lazima unaposuluhisha. Mimi kwa sasa hivi nipo kwenye ndoa kwa muda mchache. Unaposuluhisha swala lolote la ndoa lazima usikilize pande zote mbili. Si unanielewa? Lazima tumsikilize Stamina, tumsikilize na wife wake. Si unanielewa? Yaani wife wake naye aelezee. Inawezekana mambo ambayo wife wake anayajua kuhusu Stamina ndio mabaya zaidi. Stamina kwa kuogopa akaamua hawawai audience, aje aeleze baba yake ni haya ni haya ili tusimsikilize mke wake. Lakini kwa sababu huu ni mwezi ambao tunaomalizia mwezi wa wanawake, mimi naendelea kuomba kwamba tumsikilize kwanza mke wa Stamina aseme, alafu ndo tuamue. Lakini otherwise mimi bado naendelea kuona ya kwamba Stamina ametumia hali yake ya usanii, hali yake ya kuwa na audience kumkandamiza mwanamke yule mama kwenye kuja mbele ya audience kueleza sijui amefanya, sijui mtu wa Yanga, sijui amini ametoka sijui na mtu wa Simba, sijui nini. Sasa si hatujamsikiza mkewe, umeona? Mkewe anaweza akaja kuelezea kwamba yule jamaa katunga tu, au akaja kuelezea mabaya mengine Stamina mpaka akashukuru kuwa mfupi vile asionekane kabisa. Inaweza katoka vitu ambavyo vikaelezea kuhusu Stamina, watoto tukachoka. Umeona, yani watoto tukachoka. Na anasema mimi nataka kueleza kuhusu mambo ya kwenye ndoa, jamani, ndoa ngumu, ndoa sijui nini. Mbona Stamina umekaa muda gani kwenye ndoa? Sio hata mwaka mmoja kama umeisha. Sasa wewe mtu mwaka mmoja hata hujaisha, mtu bado anasema kwenye ndoa sijui nafyonza. Sasa hiyo ndio ndoa hiyo, mwaka mmoja na nusu ni kama mambo kwenye uchumba tu. Sasa neno bado ile life kama life ile serious, mtu anaanza kujitoa, ndo unajua ndo huyu, ndo huyu, hata haijafika. Yeah.
Mlipata nafasi ya kuwasiliana labda hapo kukutafuta wewe kumtafuta baada ya zile issue kutokea?
Hapana, hapana, hapana. Bado hatujapata. Mimi naendelea kuona mara hivi karibuni tena nimesikia anataka kutoa kitabu. Sasa sema huyu anataka kutoa kitabu kwa content gani alionayo kuhusu mambo ya ndoa? Kwa nini anacho kuhusu mambo ya ndoa? Hata miaka miwili haijaisha. Sasa nielewa, yani hata miaka miwili haijaisha, lakini mimi naendelea kumsikiliza, naendelea kuona kwamba Stamina labda pengine anataka ametumia muziki kama kwa hisia zake, na ndio sehemu pekee ambayo ndo kilevi chake, anaona bwana mimi tukanielezee labda hivyo, lakini sana sana mimi bado naendelea kumtafuta, na nikimpata nitamuomba namba ya mke wake. Nataka mke wake azungumze na yeye aseme ana kipi cha kujibu. Akieleza mke wake tunaweza tukaja na jibu moja, lakini mimi kwa sasa hivi bado kuhusu Stamina simuelewi kabisa. Na swala lake la kumind kuhusu mambo ya ndoa bado hayuko sahihi. Hayuko sahihi.
Kuna watu wanasema bwana MC Pilipili sasa hivi ameingia kwenye ndoa, anajiproud sana, anajiproud kuwa kwenye ndoa. Hivi MC Pilipili, kuna wapo watu ambao wanatamani kuona wewe na mke wako leo hamko pamoja. Hivi watu kama hao unawaambia kitu gani?
Mimi naona nani wasiwe na nani na tamaa ya namna hiyo. Unajua Mungu mwenyewe anaona kwamba bwana kuoana ni jambo zuri. Na ndio maana hata katika kitabu chake kimoja kitakatifu anasema apataye mke anapata kitu chema. Sasa kwa watu ambao wanakuwa wanaona bwana au kumtakia mabaya mtu au kutaka mabaya kwenye kitu fulani, wakati mwingine ni kwa sababu ya kile ambacho unacho wewe umefanikiwa. Mara nyingi watu wanapenda kukilaumu kitu ambacho hawadhani au hawakutarajia au hawakutegemea. Kwa hiyo unapofanya kitu ambacho kikawa let down wale haters wako au watu wanavyonanilia, au wakaona kwamba kitu hicho kimekupa furaha, wataanza kukumbusha hata mambo ya mwaka 1992 huko, mradi tu yani umind tu, yani uchukie tu. Lakini mimi bado naendelea kuona ya kwamba ndoa ni kitu kizuri, ndoa ni kitu poa, na ndoa unakuwa nayo Mungu anapoona vema. Umeona? Na Mungu mwenyewe ndo aone vema. Kwa sababu kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu aliumba alivyoanza, yani ile kwamba hapo mwanzo, ile Mwanzo sura ya kwanza, wenzetu wa Kristo, sasa Mwanzo sura ya kwanza akaumba usiku na mchana, akaumba dunia, si ndio? Alafu akaumba maji, bahari, akaumba nchi kavu, akaja akaumba wanyama, akaona vema, akaumba upepo akaona vema, jua akaona vema, alafu akamuumba Adamu. Biblia inasema kwa mara ya kwanza akaona si vema. Sio yule Adamu ndo akaona sio vema. Mungu mwenyewe akaona da si vema mtu huyu akae peke yake. Unaona? Kwa hiyo muda ambao Mungu mwenyewe ataona da bwana huyu asiendelee kuwa peke yake, huyo Adamu mwenyewe hawezi kubisha. Na ndio maana mimi mara zote hata ninavyomuona mtu kama Diamondplatnumz anakuwa na huyu anamwacha, anakuwa na huyu labda inatokea sijui nini anaacha, anakuwa na huyu inatokea nini anaacha. Kwa mimi nampongeza, nampongeza kwa namna moja ya kwamba unapokuwa kwenye mahusiano fulani afu yakashindwa kuwork, ni kwa nia njema. Sio, unaelewa? Ni Mungu anafanya kwa nia njema. Popote unapopoteza kitu kilicho kizuri ni kwa sababu Mungu amekuandalia kitu kilicho bora mbele yako. Umeona? Kwa hiyo mimi naendelea kuamini kuna mwanamke mzuri kuliko Tanasha, ana akili kuliko Tanasha, smart kuliko Tanasha ambaye ameandaliwa mbele ya Diamond. Na Diamond ataoa, sio tu yeye atakapoona aoe, lakini Mungu atakapoona vema Diamond hawezi kubisha. Yep.
Kwa anachokifanya Diamond labda akiwa na huyu akatoka akaenda na huyu, kwako ni fresh tu sawa.
Mimi siamini binadamu anaweza akabishana na mipango ya Mungu. Umeona? Akabishana na mipango ya Mungu. Na mahusiano is a very strong, strong thing, especially kwa sisi ambao kazi zetu zinatumia akili. Umeona? Mtu kama Diamond hatakiwi kuwa na stress. Alafu kwa sababu ndoa unajua ni kitu ambacho stress unainunua, alafu unaiweka nyumbani, alafu unarudi unaikuta. Alafu kesho unaweza kuondoka ukaenda ukalewa ukafanya nini, ukirudi unaikuta. Sasa ukiwa kama nani, ndio maana unaona watu wengine, bwana huyu jamaa baada ya kuoa ameanza kwenda chini, au baada ya kuoa ameanza kushuka, au baada ya kuoa ameshindwa hichi, ameshindwa kile. Lakini kwa most kwa sababu wife yuko nyumbani, unaelewa. Kwa hiyo ndio maana hicho kitu kwa sisi ambao tunafanya kazi za sanaa ni lazima kuwa nacho makini sana, kwa sababu wewe unatumia akili, unaelewa. Kwa hiyo huwezi kuwa na mtu ambaye anakuchanganya akili, anakuchanganya akili, anakuchanganya akili, wakati wewe akili yako unataka uitumie kwenye mambo mengine ya umri huu, ya muda huu ambao wewe bado una nguvu. So unaelewa, ndio maana kama unaona bwana hii haiweki, haina noma. Mungu mwenyewe ametengeneza mazingira mazuri ambayo wanawake wako wengi kuliko wanaume. Na sio lazima kwamba bwana utamuoa huyu, na usimuoe mtu kwa kumuonea huruma, usimuoe mtu kwa kuwaonea huruma watu wengine, usimuoe mtu kwa kutengeneza watu wengine wana furaha. Watu wawili wa kuhusika, kwanza Mungu aone vema, na Mungu akiona vema, wewe automatically utaona tu dem fulani au msichana fulani amepata kibali kwako. Na Mungu atakapoona vema, wewe huwezi kukimbia vema ya Mungu. Yaani Mungu atakayeona vema ndio huyo huyo anayekuwa naye. Otherwise huyu uliyekuwa naye leo amekupa mafunzo fulani. Ndio maana mimi muda wote nashukuru sana maex wangu, kwa sababu naamini maex wangu wamenifanya kuwa mume bora kwa mke wangu wa sasa. Kwa sababu nina ex fulani alinisaidia niwe msafi, kuna ex fulani alikusaidia uweze kutambua muda wa kuja vizuri, kuna ex fulani alikusaidia ukajua kupika, kuna ex fulani alikusaidia hichi na hichi. So unaelewa? Kwa hiyo si kila ex unayekuwa naye ni mbaya, lakini kila ex unayekuwa naye ana somo fulani anakupa kama tuition hivi. Kwa kama vile darasa kwanza, la pili, la tatu, la nne, la nne, so unaelewa, alafu baadaye unafika. So mimi na imani ya kwamba mtu atakayefuata kwa Diamond atakuja kuwa mtu mzuri, atakuja kuwa mtu ambaye kila mtu atamappreciate na atampenda. Lakini ndivyo ilivyo, mtu unapokuwa naye huyu sasa hivi unaweza kujua bwana ndo huyu huyu tu. Lakini mtu yeyote hata ambaye ulikuwa na mtu fulani unaona bwana mimi huyu bwana ndio maisha yangu huyu, alafu mambo hayakwenda kama yalivyokuwa. Tunasema kwa Kiingereza, when God remove the good thing is because of the best thing that is ahead of you. Kwa hiyo don't panic, usijilaumu sana, kuna kitu kingine kizuri.
Okay, hapo hapo tu kwenye ma exes. Umesema ma exes ni watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wana mchango katika vitu tofauti tofauti. MC Pilipili upo kwenye ndoa, bado unawasiliana na ma ex wako?
Hapana, hapana. Hapana, sasa nao. Hapana.
Kwa nini sasa una respect lakini si wana mchango kwako?
No, yani hatuna sababu ya kuwasiliana. Unajua? Hauna sababu. Yani hamna kitu unaogopa, lakini kuna ukurasa fulani kama umeshafungwa, kwa unajua umeshafungwa, uko poa, unawa respect, unawaheshimu bado na unawachukulia kwa heshima zao zote, nini poa, fresh, yeah. Wa muziki. Bado na vitu vingi sana ambavyo ni mfano. Na Diamond tunaweza hata tusione vitu vikubwa alivyofanya leo, lakini Diamond ikija kutokea ameondoka duniani, kuna makubwa sana ambayo tutayaona kwa Diamond ya namna anavyowekeza upendo wake kwa wanadamu wenzake. Umeona, ambayo sana tumeona Diamond jinsi alivyomfanyia mtu kama Hawa yule. Umeona, kile ni kitu kikubwa sana. Ameinvest kitu kikubwa sana ambacho ameweka, ametengeneza yule msichana, amempa uhai. It's very, very, yani hicho ni kitu kikubwa kuliko pesa unazoweza kupewa. Yule msichana anakuja kuelezea story yake kwamba alienda kupima sijui wapi, akaambiwa anaumwa sijui nini, akaanza kutumia dawa karibu mwaka, kumbe hata hicho haumwi. Sasa unaelewa? Lakini aenda akafanya vizuri. Juzi nimeona Juma Lokole amepost kuhusu yule Bihindu, Diamond amereact. Unajua kuna watu wanaona clip ile, wana Bihindu maskini, jamani, hamna mtu wa kumsaidia. Lakini kila mtu ajue anapoona Mtanzania mwenzake ana uhitaji wa kitu fulani, yeye ni mtu wa kwanza. Lakini Diamond pale pale alicomment, bwana Babu Tale, hebu shughulikie hiyo. That's very nice. Ni kitu kikubwa. Umeona, ni kitu kikubwa ambacho ni investment ya kwanza. Na ndio ambayo Diamond nimemwona ameifanya. Lakini pia hata alivyo Mbagala pale niliona alivyoitishaga ile nanilie, akatoa vitu ambavyo akasaidia baadhi ya watu.
Vile ni vitu vinaweza visisemwe sana na vyombo vya habari, vinaweza visisemwe sana na watu, lakini ndivyo vitu ambavyo Diamond atavikuta kwa Mungu. Vimeandikwa kwamba Diamond ulimsaidia Hawa, Diamond ulimsaidia Bihindu, Diamond ulisaidia wamama, ulisaidia huyu aliyekuwa hajiwezi, ulimsaidia huyu aliyekuwa na kazi, ulimsaidia huyu. Hivyo ni vitu ambavyo tutakapo fariki, tutakapofika kule atavikuta na ataviona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana cha kila mtu ajue ya kwamba anavyotaka kuwekeza, pamoja na kuwekeza kwenye vitu ambavyo tutaviacha duniani, lakini wekeza katika mioyo ya watu kwa kugusa maisha ya watu wengine kwa kuonyesha upendo. Yeah.
Kwa kumalizia, MC Pilipili, tupo kwenye janga kubwa sasa hivi la ugonjwa wa virusi vya corona. Wewe kama icon, mtu mkubwa ambaye watu wengi wanakufuatilia, una mashabiki wengi, una kitu gani cha kuambia Watanzania kuhusiana na swala la corona?
Bwana, kwanza swala la corona limetuathiri. Tumeathirika. Mimi zamani wakati mdogo, yani nilikuwa nikiona labda ukimwi, labda nini, labda nini, nikiona hamna mtu ambaye ameumwa kwetu, naona sisi tuko salama. Lakini sasa hivi corona imesheki dunia. Hata kama hamna mtu aliyeumwa Dar es Salaam, bado kuna watu hatupati mahitaji, bado kuna watu tulijaribu kufanya hichi na hichi hatujapata. Mfano mimi nimeingia gharama kubwa sana, yani zaidi ya karibu hata milioni 10. Nilikuwa nimepanga kufanya show ya East African Comedy Night, Cheko la Sikukuu, siku ya Pasaka. Nimeingia gharama mikataba na wasanii, nimetafuta wasanii wa nje, tumeshaongea nao, nimetafuta makampuni ambayo yatasapoti, nimepata sehemu, nimeanza kulipa gharama za awali, nimeenda kwenda kila kitu. Imebaki dakika chache Pasaka ifike. Tumemsikia waziri mkuu, mheshimiwa waziri mkuu anasema bwana tunazuia mikusanyiko. Most of the time, kwa hiyo wale watu ambao wameshatanguliza advance, watu wameshatanguliza hela fulani zimeshaenda. Lakini sijaona kwamba ni maumivu sana, kwa sababu najua uhai wa mtu au uhai wa Mtanzania ni kitu kikubwa. Na ndio maana nimejitokeza sana kuweza kuambia Watanzania wenzangu namna ya kutumia sanitizer, kusafisha mikono yao, kuhakikisha kwamba wagusi sehemu kubwa za macho na nini, na midomo, umeona, na pua, kwa sababu ndipo ambapo wale virusi wanaingia kwa urahisi. Lakini pia tukae nyumbani. Ila pia mimi najua kwa sisi wengine ambao tuna maisha ya chini, kuna wengine ambao hatuwezi kula mpaka tutoke. Basi tutoke kwa kutake care. Umeona, usichukulie kwamba Mungu anajua, Mungu atanilinda. Hapana, wewe mwenyewe kwanza, kisha unaweka sanitizer vizuri, unajiweka vizuri, unajitunza, kwa sababu sisi tunataka kesho na kesho kutwa tuje kumchekesha tena mtu ambaye yuko hai. Umeona, kwa sababu sisi ni wasanii wa comedy, lakini sio kwa mbuzi, sio kwa kuku, ila ni wasanii wa comedy kwa binadamu wenzetu. Kama binadamu wenzetu watafariki kwa corona, kesho tutamchekesha nani? Kesho Diamond atatoa ngoma kali kwa ajili ya nani? So sisi kama wasanii tunajitokeza mstari wa mbele kuambia na kuwaokoa watu waendelee kuenda vizuri, na wakaendelea kuenda vizuri na wakapona, wakawapoa, sisi tutafaidika baadaye.
Nashukuru sana kwa time yako MC Pilipili.
Bwana, asante sana Mchaga OG. Nashukuru.
Bwana, yes, tulikuwa na MC Pilipili, MC Washawasha. Tumezungumza vitu vingi sana na tumesikia mengi sana kutoka kwake. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG. Unaweza kumfollow mwanangu ambaye yuko nyuma ya kamera ananimulika, Baba Naiya. Unaweza kumfollow kwenye Instagram yake @babanaiya1, utakuwa umetisha. Mimi nimevalishwa na Big One Classic Wear kutoka Mbezi Mwisho. Fresh.